Mwenyekiti, wewe bwana. Wewe baba, mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, mambo gani bwana ndugu yangu bwana?
Wala mambo ni mazuri tu. Ila niambie tu.
Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini.
Ndio.
Mimi nataka tugombeane bwana. Wewe sio bangu wa muda mrefu. Wewe mwenyewe unalielewa hilo swala.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa? I can't to me. I can't to me listen. You know understand?
Mambo yapo mazuri. Maana nimeona kidogo pale nani yako hivyo mgaika kidogo, lakini mambo yatakuwa mazuri tu.
Ehe, ehe. Mdomo wangu ndo pia ndaona wale ushibe. Sasa mwenyekiti, tunataka tukafanya mambo ofisini.
Ndio.
Ofisini tukafanya nini? Hela yenyewe iko wapi? Hela yenyewe iko tatu. Kula mbili nile moja kama serikali upate wewe.
Kuna watu kidogo nilikuwa nawasiliana nao kidogo, nilikuwa nikasema kabisa.
Unasema na kina nani sasa?
Lakini halo, halo, ngoja sana.
Mwenyekiti najua una simu unaongea nayo nani?
Ngoja.
Nani? Halo, halo. Hamna simu yoyote humo.
Hivi ni vitu mambo yatakuwa mazuri.
Sitaki mambo hivyo.
Wewe unaandika kiasi gani wewe?
Bwana mwenyekiti sikia.
Zako shilingi ngapi?
Sikia, nisikize.
Ndio.
Pale imetoka tatu. Nimeiona imetoka tatu.
Ndio.
Katika tatu, kula mbili, mimi nipe moja, upate wewe. Wewe si ndo serikali.
Basi sawa, kwa sababu ngoja nikuelekeze.
Kula mbili nipe moja upate wewe.
Bosi wako alikuwa mgaigai sana. Ndugu yangu, sijui mngelea. Mambo.
Ela katoa hajatoa.
Sikiliza kwanza, pesa nenda kidogo ofisini ndugu yangu.
Sasa hapo kazi tumefanya kwa kazi ofisini.
Halo.
Nisikie, sikia kwa mwenyekiti.
Nani?
Nisikie mwenyekiti. Nisikie mwenyekiti. Subiri kwanza. Nisikize kwa makini.
Ndio. Ndio nakusikia kijana wangu.
Ela napata sipati.
Hela yako utapata. Ile ni haki yako, nisipate kijana wangu.
Unachokea kinachokwama wapi sasa?
Ndio.
Na mzigo pale unakuwa watu umekishwa.
Sawa.
Yaani mimi kuongea na bosi dakika 0 tu mwenyekiti na kugeuka nyuma sikuoni. Mwenyekiti tunakimbiana.
Masuala ya pesa huwezi
Kipindi cha kampeni kwa unanifuataga nyumbani asubuhi rukwili unanigongea kabla kuku hajanya.
si kawaida ya biashara huwezi kujua.
Saizi ushapita tena mpaka kwenye jasho langu atakao ugaigai. Bwana hizo pigo mimi sitaki.
Pesa mimi nipo marefu na bosi wangu pesa zikifanya pale na pale pale.
Wewe unataka uniletee maneno ambayo unataka kufanya una mambo mengi kama shamba.
Ngoja nenda napigia.
Mimi mambo sitaki bwana.
Ndio, ndio.
Hela yangu unanipa unipi?
Pesa yako unapata. Ila ngoja na kidogo ofisini.
Nipe basi.
Mbona simu hizi zinapiga?
Ofisi tukafanya nini? Ofisini kwa kuna mwenyekiti.
Ndio.
Ofisini sijui kuna mtendaji.
Halo.
Ofisini sijui kuna mjumbe. Chawa kibao. Hela yenyewe iko wapi mwenyekiti?
Ngoja kidogo, sikiliza.
Mwenyekiti sikiona wewe unataka nifanye nini masiara?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nisikilize.
Ngoja sikiliza.
Sura useme vitu vya kiserikali.
Vitu ni vya serikali kijana wangu. Unataka unafanya ubadhirifu?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Unafanya ubadhirifu? Hivi ni vitu vya serikali.
Ubaya ubwela. Utajua mwenyewe ubaya ubwela.
Mama, jamani, hebu angalia kidogo jamani.
Ubaya ubwela. Utafuata nyumbani.
Unaweza kupata matatizo.
Utanifuata nyumbani.
Hivyo vitu ni wewe sikiliza kijana.
Ubaya ubwela.
Mambo yanakuwa mazuri tu.
Mimi sitaki kwenda baridi.
Wala haina shida. Hivi vitu vya serikali, mimi pesa yako nitakupa tu, wala haina shida. Kuna shida gani kwani? Mimi pesa yako nitakupa vitu vidogo tu hivi, vitu vya serikali. Na hizo simu zitapigwa nyingi tu. Unaweza kushangaa kupata matatizo yasiyokuwa na msingi, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sawa bwana kijana.